Na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
Mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ, ni time nyingine tena tunakutana katika Top Level TZ, chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Hasa ishu kubwa ambayo inazidi ku make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni mwanamuziki ALIKIBA, King Kiba, King Kiba. Imekuwa ni wakati ambao ALIKIBA ameingia sana kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumziwa sana baada ya ujio wa kazi yake mpya ambayo inajulikana kama So Hot. Nyimbo ambayo ALIKIBA alipromoti sana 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 kabla ya kutoka, na watu wengi sana kuwa attention na kusubiria ALIKIBA kuna kitu gani ambacho atakifanya. Watu wamezoea ALIKIBA mara nyingi sana kuachia kazi ni mwaka baada ya mwaka, lakini kwa miaka hii miwili hivi tumemuona kama ALIKIBA amechange style yake ya kutoa wimbo, yani style yake ya kutoa nyimbo kama imebadilika hivi. Tumeona sasa hivi anaachia back to back, back to back, na mizigo yote inakuwa mikali, yani nyimbo ya kazi ambazo zinakuwa kali na kubwa mno. Tumeona mapema tu mwaka huu vile ambavyo alitoa wimbo ambao ulikuwa kujulikana na Dodo ne video vixen alikuwa ni Hamisa Mobetto. Ulikuwa ni wimbo kubwa sana ambao ulizungumziwa sana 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 sana, lakini tukaona muda mchache tu anakuja kuiachia So Hot ambayo inazidi kufanya vizuri na kumata kote, yani kwenye media kote Tanzania, East Africa na Africa. Ukiangalia sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube ni nyimbo ambayo ina viewers wengi kwa siku chache. Lakini chengine ukumbuke kwamba mwanamuziki ALIKIBA ni baadhi ya wanamuziki wachache ambao wakitoa kazi zao ni lazima zikae namba moja on YouTube, yaani ikae namba moja kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo kwa ALIKIBA ni kawaida, hata haimtishi chochote, kwa sababu tumeona hapa juzi kati kwamba DIAMONDPLATNUMZ na Wasafi kuna kazi ambayo walitoa. Diamond alitoa kazi ambayo inajulikana kama Quarantine, lakini pia Mbosso alitoa video ambayo inajulikana kama Haijakaa Sawa, lakini HARMONIZE naye alitoa video ambayo inajulikana kama FALLINGINLOVE. Ni video ambazo zote zilikuwa zinaenda vizuri sana, lakini ukija kwa HARMONIZE alishindwa kuitoa nyimbo ya DIAMONDPLATNUMZ na Wasafi, lakini pia alishindwa kuitoa show ya DIAMONDPLATNUMZ ya African Day, alishindwa kuzitoa namba moja on trending pale YouTube. Lakini kwa mwanamuziki ALIKIBA ilikuwa ni kitu chepesi sana, ilimchukua siku moja tu kwenda kumtoa DIAMONDPLATNUMZ na kundi lake, lakini pia kwenda kumtoa HARMONIZE na kumtoa Mbosso katika trending na kukaa yeye na kuonyesha kwamba yeye ndio King Kiba. Kwa hiyo ni wakati ambao watu wengi hawaelewi ni kwa nini ALIKIBA huwa mara nyingi anapoachia kazi huwa anakaaga namba moja on trending. Hii ni wakati ambao watu wengi sana wanakuwa wanaelewi kitu gani ambacho kinatokea mpaka ALIKIBA anakuwa hivi, yani anapotoa kazi inakuwa kubwa sana, watu wameiona So Hot ni nyimbo kubwa sana, lakini video mara nyingi wengi walikuwa wakimjaji vibaya sana ALIKIBA kwenye utoaji wa video, kama mtu fulani hivi ambazo akiziachia video kama hazipi nguvu kivile, yani hazifanyii promo ya kutosha. Lakini pia hata video zake watu walikuwa wakimdisi vibaya kwa video zake za kuwa za kawaida sana, yani utakuta audio ni kali sana, lakini kwenye video na kwa mzee baba kama ameyumba hivi kidogo, lakini imekuwa tofauti kwa wakati huu na aya, kwa sababu ameweza kutoa ngoma ambayo ni kali, watu walikuwa kumdisi kuhusu kubadilika, kitu tumeona ndani amebadilika sana. Lakini pia kuhusu video vixen tofauti sana sana. Video vixen sasa hivi tumeona ametulia vizuri na ALIKIBA hakuonyesha hofu yoyote ile ya kucheza na video vixen. Kwa hiyo ni video ambayo ukiangalia iko vizuri sana, na ndio maana pia labda tunaona viewers wanatiririka wengi sana sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Lakini swali linakuja, inakuwaje, mbona Konde Boy HARMONIZE alishindwa kukaa namba moja on trending kwenye nyimbo ya FALLINGINLOVE? Lakini pia acha mbali ya FALLINGINLOVE, hata nyimbo yake ambayo ilikuwa kwenye album ya Afro East ambayo inajulikana kama BEDROOM, ni nyimbo ambayo ilipata tabu sana kukaa namba moja on trending kabla ya remix ya BEDROOM. Ukiangalia original ya BEDROOM ilikaa kwa muda mchache sana kwenye namba moja on trending, baada ya hapo ikatoka. Lakini FALLINGINLOVE ya HARMONIZE ni nyimbo ambayo haikusogea kabisa on trending.
Watu wanajiuliza inakuwaje ikiwa Harmonize pia ni mwanamuziki ambaye ana nguvu kubwa sana. Sasa Alikiba kuna kitu gani ambacho anakitumia mpaka anapotoa kazi huwa anaweza kumtoa Diamond, anaweza kumtoa Harmonize, anaweza kutoa na wasanii wengine? Kuna kitu gani ambacho Alikiba anakitumia? Watu wengine sana wanasema kwamba Alikiba mashabiki wengi sana wanakuwa wanamisi kwa sababu wanakuwa mara nyingi sana anakuwa haachii kazi mara kwa mara. Japokuwa mwaka huu ameachia kazi mbili, lakini mara nyingi sana watu wamemzoea kwamba Alikiba ana delay sana kutoa kazi. Kwa hiyo kama watu wanamisi hivi, ukiachana na hivyo ni kwamba pia ule utoaji kazi wake na vile ambavyo anatangaza kabla ya nyimbo kuachiwa kwenye YouTube. Tumeona wiki nzima kabla ya kazi kutoka ya Alikiba alitumia akaunti yake ya Instagram kama kuwaweka sawa hivi mashabiki kwamba kuna kitu anakuja kukifanya, na akiwaambia watu kwamba subscribe KINGMUSIC. Lakini chengine unaweza ukaona kwamba wimbo imeachiwa katika akaunti ya KINGMUSIC lakini inafanya vizuri kweli kweli. Wengine wanasema inakuwaje sasa kama ingeachiwa kwenye akaunti ya Alikiba mwenyewe, kuna kitu gani ambacho kingetokea? Huu ni wakati ambao watu wanamzungumzia sana Alikiba. So Hot ni nyimbo kali ambayo inafanya vizuri, na Alikiba labda ametumia ubunifu mwingi sana kwenye kazi hii, kwa sababu ukiangalia mambo makubwa sana ambayo ameyafanya kwenye video hii, na labda watu na mashabiki wengi watakuwa wameridhika na kitu ambacho amekifanya Alikiba. Lakini hata comment ambazo watu wamekuja kucomment kuhusiana na wimbo huu kwenye platform mbalimbali inaonyesha kama kumsifia hivi Alikiba kwa kitu ambacho amekifanya. Watu wengi sana wameonyesha ku appreciate kitu ambacho amekifanya Alikiba, yani kama ametisha hivi. Kwa hiyo pongezi nyingi sana zinaenda kwa upande wake kama amefanya kitu fulani kikubwa sana, na ukiangalia video kusema kweli ni kubwa sana amefanya. Lakini ukiachana na yote kwamba Alikiba amebadilisha management, labda ndio kitu ambacho kinasababisha labda mpaka sasa hivi nyimbo zake zinatazamwa sana, kwa sababu yuko kwenye uongozi mwingine na yupo amebadilisha hata kampani ambayo yuko nayo sasa hivi. Inaonyesha kuna watu ambao hawapo ndani ya KINGMUSIC ambao walijitoa, labda ndio sababu ambayo inamfanya Alikiba anakuwa sasa hivi anafanya vizuri kweli kweli. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Alikiba hanaga kampani kubwa sana ambayo inamzunguluka kama wasanii wengine? Watu wamezoea wanapomuona Rayvanny, unamuonaga akiwa sehemu fulani hivi, utamuona na watu wengi sana, mabouncer kama watatu wanne na watu wengine. Lakini Harmonize Konde Boy naye hivyo hivyo, utamuona na kundi kubwa sana, bouncer kama wote, hata DIAMONDPLATNUMZ. Lakini imekuwa kwa Alikiba mara nyingi utamuona anapoenda sehemu anakuaga mwenyewe, yani hana mtu yoyote, labda mtu wake wa karibu, labda ndugu yake ama msanii wake ambaye anazunguka naye. Lakini kitu chengine ni kwamba Alikiba pia hanaga zile skendo ambazo labda zinakuwa zinamzungumzia sana mjini, labda Alikiba hivi, Alikiba vile, lakini anafanya vizuri. Kwa hiyo watu labda wanaweza wakaona hapa Alikiba na Harmonize na Diamond kuna kitu gani ambacho kinaenda, kwa sababu Alikiba anaonekana hana nguvu kubwa, yani haonyeshi nguvu kubwa kwenye kujipambania, kwenye kujibrand ile kama ambavyo wanajibrandi Harmonize na Diamond, lakini anapoachia kazi inakuwa inakwenda sana. Inatokana ni kwa nini? Kwa sababu watu wanakuambia ili mradi watu wakuzingatie zaidi lazima uonyeshe mbwembwe fulani, yani mbwembwe fulani inamaanisha labda uwe na company kubwa sana, yani mabodyguard kama wote na watu wengi kana wakiwa wanakuzunguka. Lakini kwa Alikiba ni tofauti, hafanyi hivyo, lakini watu wanamzingatia sana na wanamuheshimu. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho Alikiba anakitumia tofauti na wasanii wengine wa mziki wa Bongo Flava? Bongo Flava. Lakini pia hata kwenye skendo hizi Alikiba hutamkuta huko kabisa, kwa sababu anafanya vitu vyake ambavyo vile yeye anaviamini sana, na ndio maana hata sometime watu wanamuona kama Alikiba mtu fulani wa kuvimba hivi, lakini hiyo ni maisha yake ambayo amejiwekea mwenyewe kwamba aishi hivyo. Na ndio maana naishi hivyo, na ndio maana pia inamjengea uthamani mkubwa sana. Sasa mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Unaonaje suala hili la Alikiba la kwamba anapoachia kazi mara nyingi sana huwa inakaa namba moja on trending kwa muda mchache sana? Kuna wasanii ambao wanashindwa ama wanaingia lakini wanapata tabu sana kukaa namba moja on trending, lakini kwa Alikiba inakuwa ni tofauti. Mara nyingi anapoachia kazi Ikae namba 1 on trending, lakini pia mara nyingi huwa anagonga viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho Alikiba anakitumia tofauti na wasanii wengine? Unaweza ukaacha comment yako hapo ili mradi uweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi na uwe mfuatiliaji wa Top Level Tz kila wakati, unaweza kubonyeza alama subscribe kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama ya kengele ili mradi tuweze kwenda sawa kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level Tz. Cut.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.